Ndoto ya mwimbaji nchini Kenya Bahati kuingia bungeni imeanza kutimia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ameteuliwa kuwania ubunge kupitia tiketi ya chama tawala cha Jubilee, ambapo uchaguzi nchini Kenya ama uchaguzi mkuu nchini Kenya utafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Kupitia Instagram ameshare picha pamoja na maelezo haya, ambayo hii picha inamuonesha kwa ameshikilia cheti ambacho amepewa baada ya kuteuliwa na chama hiki kuwania ubunge jimbo la Mathare. Ameandika, sijui jinsi ya kusherehekea hili, sijui nilie au nisali. Hii ni ndoto iliyotimia, si tu kwangu kama Bahati, lakini pia kwa vijana na watu wa Mathare ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakiomba mbunge aliyetokea Mathare. Kwa kweli haikuwa rahisi kushindana na wanasiasa wakongwe, na ningependa kusema asante kwa kunichagua kama mgombea mashuhuri zaidi Mathare. Pili, ningependa kumshukuru kiongozi wa chama changu Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa kunipa fursa hii kuwania kupitia tiketi ya Jubilee. Na vile vile akawa ameandika kushukuru pia Raila Odinga kwamba anasubiri sasa siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 ambapo uchaguzi mkuu utafanyika, na kama akichaguliwa sasa na kura nyingi, basi Bahati atakuwa sio mwenzetu, ataingia bungeni na kuwakilisha Mathare. Hongera sana. Naona hapa mkewe Diana amesema, God knows your vision and may he enable you to fulfill it in your coming days. This is a big victory for the people of Mathare. To God be the glory. Hata hivyo hali ni tofauti kwa Jaguar ambaye ni mbunge wa Starehe ambaye anamaliza muda wake. Yeye amekosa uteuzi kupitia chama cha UDA. Kwa hiyo yeye upande wake ubunge kama vile unamwaga kwa heri, lakini kwa Bahati mambo kama hayo, mambo mazuri.